Tuko hapa nafikiri Jumapili kama 3, 4, 5 huko nyuma hatujakuwa hapa, si ni ukweli? Tuko hapa, naweza sema kwamba ni Jumapili ya pili tukiwa hapa. Na Mungu wakati anapopanga kitu kama hii, Mungu mwenyewe ana sababu. Isipokuwa shetani alikuwa amesimama kupinga, lakini sijui ni shetani ama ni Mungu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, John Cena nakushukuru sana kwa sababu nilikuwa nimepea mama excuse nikisema sijui kama nitafika, vile mwili yangu inasikia sijui. Lakini wakati nilipokuwa mgonjwa, Apostle alifika hospitali kuniona.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Imagine nilifikiria ametoka karibu, nimekuja nikajua kweli ametoka mbali. Kwa hivyo nataka kufunza kitu kuhusu wakati tumemkubali Mungu lazima tumungoje. Semeni amen.
Amen.
Unapomuitikia Mungu ya kwamba nimekubali sasa Baba, mimi ni wako, lazima tumungoje.
Oh yes.
Ndiposa tunaona wengi wanaokoka lakini hawana kukombolewa ndani mwao.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine anakuja kwa Mungu anatarajia kwa sababu nimekutana na apostle leo, kesho nipokee muujiza. Asipopokea muujiza anapotea. Semeni amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko ikatuambia kwamba tusiabudu sanamu yeyote, tuamini Mungu pekee. Na Mungu pekee lazima tuwe kwa kungoja.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Wakati umemtumainia Mungu kwa maisha yako, lazima uwe na roho ya subira.
Oh yes.
Kama huwezi subiri, basi wewe haujaunganishwa na Mungu. Bwana amen asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Na kukombolewa ni gharama. Kuokoka tunaokoka wengi sana. Unasema mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, lakini matendo yako inakuwa nzito kiasi. Unasema mimi ni mchakazi wa Mungu, napenda Mungu, lakini huyu Mungu kuna vile umemchakua. Yaani kuna baadhi ya vitu mumevitenga, ni kama kuvitenga. Unasema kwamba leo ningeenda kanisani lakini tu nimepata pesa, wacha niende pale Eastleigh nifanye shopping ya nyumba yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna kuokoka na kukombolewa, na yule mtu amekombolewa lazima kuwe na kitu inaitwa subira. Subira tunapewa mfano wa Ayubu. Ayubu aliteseka sana. Huwa nasema kama angekuwa hapa Kenya ama pale Kayole kwetu ama hapa Kitengela, Ayubu angekuwa hapa labda angetoka kwa uwepo wa Mungu. Kwa sababu wengi wangekuja na mafundisho tofauti. Ayubu acha kuteseka, kuna nani mahali fulani, kuna nani mahali fulani. Alafu mwingine anasema ikifika mahali ni kama waombaji wameshindwa, tuende mahali pengine. Lakini Ayubu, Mungu ametupea mfano wake ya kwamba lazima tuwe na subira. Wakati umesubiri, makubwa yanakuja mbele yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa ni mwanzo mpya tumeanza.
Amen.
Na kuna sababu sisi kukua mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jambo limesababisha mtumishi wa Mungu kutoka kule Bungoma kukuja hapa. Kuna jambo na ni wewe.
Amen.
Ni wewe umesababisha.
Oh yes.
Kwa sababu umeteseka vya kutosha.
Amen.
Haujui laini yako ni gani.
Amen.
Umezunguka kwa makanisa, haujui laini yako iko wapi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaombe wangu, unaenda unaombewa, unaenda unaombewa, wewe nini ama kwa nini mambo yangu haifunguki? Kumbe kuna kifuli kifungu Mungu ameiachilia ufunguliwe, wewe pia ukuwe apostle vile nimesikia nilipoingia.
Amen. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kama aliwaambia hiyo Friday ama hiyo lini, aliwaambia kwamba nyinyi ni maaposto. Kwa hivyo mimi nakuja kuwatia nguvu ya kwamba kufika kwake mahala hapa lazima aache watu wamemiminwa na mafuta ya Bwana.
Oh yes. Amen.
Lazima aache mwimbaji akiwa amepanuka.
Amen.
Lazima akitoka hapa akihamia kule kwingine Mombasa ama wapi, aache mtu hapa akihubiri Injili.
Amen.
Sasa wewe si mshirika. Sema mimi si mshirika.
Mimi si mshirika.
Mimi sio mshirika.
Mimi sio mshirika.
Mimi ni mjakazi Wa Mungu.
Mimi ni mjakazi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiseme ati mimi naotanga ndoto zinafanyika, tunataka yafanyike uyaone.
Oh yes.
Yaani ukikaa hivyo unaambia mwenzako Eric, tafadhali ukitoka hapa kuelekea Kayole, hapa hivi usiingie hiyo kona, enda hivi.
Oh yes.
Semeni amen.
Amen.
Sasa ndoto zifanye nini? Ziishe saa hii.
Oh yes.
Unabii ufunguliwe ndani mwetu. Na kama wewe unaimbaga nyimbo za wenyewe, Baba kupatie nyimbo zako.
Amen. Oh yes.
Semeni amen.
Amen.
Yaani tunataka waimbaji unasimama. Unastahili kuabudiwa, unastahili yeye Yesu. Oh Yesu, unasema tumeongeza tune.
Amen.
Ah, sio sehemu yako.
Eh, kweli, amen.
Sio sehemu yako.
Oh yes. Very true.
Hey.
Hey.
Sehemu yako ni kusimama na kusema nimetembea kote duniani, sijapata wokovu kama huu, lakini siku ya leo mimi nimejazwa na Roho. Amesema Yesu amesema hakuna wa kupinga. Maadui waliposimama kuninukia, Yesu alisimama kunitetea. Alafu unapata wengine watu wamefanya nini?
Amen.
Wamesikia.
Amesikia.
Ah, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utapata tumenyamaza tunasikia hiyo wimbo, alafu utasikia huyu mcheza keyboard akisema tiri, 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 tiri.
Nasikiza.
Anataka kukuingia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo waimbaji, nataka tufunguliwe sana.
Amen.
Amen.
Usiweke kwa nyimbo ya Chipalonza ka chorus.
Ehe.
Usiweke ka nyimbo ka Rose Muhando ka chorus.
The chorus, yes.
Hey.
Usiweke kale ka wimbo Apostle Soka ka chorus.
Mm-mm.
Nataka Mungu akuinue,
Oh yes.
Amina.
akutie mafuta. Na usiku wa leo ukilala ukiletewa maono ya kuimba, amka uandike.
Amen. Amen.
Na Mungu atakupeleka mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tumenena kwamba mtu ambaye ameokoka, amekombolewa, lazima akuwe na kitu inaitwa subira.
Subra.
Oh yes.
Na wakati una subira, lazima kuna wimbo mpya utakayokuja katika maishani mwako.
Oh yes.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wimbo mpya.
Amen.
Wimbo mpya. Ya kwamba nilikuwa natembea na slippers ya blue na red, lakini wakati huu ninavaa kiatu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naenda kinyozi kunyoa kwa sababu ya kukosa pesa, lakini natoa 1000 ninashukuru.
Aki. Oh yes. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Nilikuwa naenda kuombewa, lakini sasa ninaombea wengi.
Aki. Oh yes.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naimba nyimbo za wenyewe, lakini kwa sasa
Naimba yangu.
Naimba zangu.
ninaimba yangu.
Amen.
Baada ya subira kuna nini?
Kuna utele,
Heri.
Yaani baada ya subira kuna baraka na kuna kuinuliwa.
kuna baraka, kuna kujazwa, kuinuliwa kwa
Amen.
Bwana asifiwe.
ulimwengu.
Amen.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Asista Dama Disosebema, mama sasa amenilaumu juu mimi naimbanga nyimbo za wenyewe. Au utaimba za wenyewe.
Amen.
Amen.
Na Roho Mungu nena na anatimiza.
Oh yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakwambia ni Sunday ile ingine sijahubiri kwa madhabahu yangu, hii ingine ni Apostle Elisha alihubiri, na mimi ni Mungu ananiongoza na ananisaidia tu mimi nikuje nikuambie kitu
Oh yes. Mm.
ya kwamba mahali umekuwa kuna kuinuliwa tena.
Amen.
Kwa sababu kaa chini ufikirie, kama huyu mtu haumuiti ango, aumuiti nilo, wewe sasa uko hapa, haumuiti jina ingine yeyote, lakini uko kwake hapa kusikiza kile Baba anasema.
Mm. Mm. Amen.
Jua kuna ushuhuda maishani mwako.
Oh yes. Amen.
Jua kuna mabadiliko maishani mwako.
Amen. Amen.
Mwingine anasemanga hivi, mimi mtu akitaka nimpe mimi nampeanga, na mimi ikifika kwangu nikienda nipeange. Yaani mimi nikiwa nayo na kuanga rahisi wa kupeana, lakini na mimi nikienda nisipe wangu. Mungu amekubali ufanye hivyo.
Amen.
Mungu anataka ufanye hivyo. Kwa sababu wakati unafanya hivyo kwenye subira, matunda yake yatatokea.
Mm. Amen. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Wacha niwaambie kaushuhuda kadogo.
Oh yes.
Nilipokuwa mgonjwa nikaenda hospitali. Chuchuzi tena nikapimwa, nikaambia wai, shida yako sasa ni hii na hii kitu. Sasa nataka niwaambie kitu mkae mkijua. Tangia Mungu aniite na hata kabla aniite na aniite, sijaienda hospitali, mimi ni mgonjwa.
Sijawahi lala hivi. Naendanga tu, unataka nini? Scan. Mtoto msichana kijana basi. Haya, enda kwa room pale. Mtoto ametoka. Haya, sasa wewe sio utatoka kesho. Lakini hivi uko aje? Unaendeleaje? Mimi hiyo siku nimeona.
Okay.
Lakini jana nikiwa nimekaa nikauliza Mungu. Kuna wakati mimi sijui ni utoto, nikawa nauliza hawa watu wanaingianga ambulance inalia, mimi natamani kuona. Sasa ikipita huwa naangalianga nione ndani na huwezi ona. Sasa pati nyingine nikawa nimeenda kujifungua mtoto. Nilipoenda kujifungua, daktari wakaanza kuniambia kwa nini ana bleed? Kwa nini ana bleed? Nikamwambia madaktari, mjue mimi si mtu wa kawaida.
Mm.
Mjue mimi si mtu wa kawaida.
Amen.
Mimi nitajifungua vyema na nitarudi vyema. Kumbe Mungu alitaka yale nilisema itimie.
Amen.
Yes.
Nikabuliga, nikasikia mzee wangu amepigiwa simu. Hado, hebu tupe namba, nikawapea. Sasa kumbe imeanza kuisha. Mimi ndio hiyo kwa ambulance pu, lakini ajabu sikuona.
Aya.
Nilitaka nione. Amen.
Amen.
Ambulance ikaenda, Mama Lucy pop. Masaa kama 5 hivi. Esther, nilikuwa nimeanza kukula kwanza. Hao watu wako wako watu walinipa hiyo ugali wakaniletea Mama Lucy.
Amen.
Kuna Mama Lucy wanasemanga watu wanakufa wanakufa, Yesu aliniponya pale.
Amen.
Na kwanza nilikuwa nimezaa hospitali kubwa inaitwa Tiopa. Kubwa sana. Masongo ndio wanaingia, Yesu akaniingiza pale.
Mm-hmm.
Amina.
Lakini Mungu akataka kunionyesha nikiwa na wewe hauwezi kufa.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Sasa nikatoka pale. Sasa nikawa nauliza Mungu, na watu wanalalanga hospitali hawa. Na hawa sasa hawa watu, kumbe Mungu akataka pia. Akataka pia mimi nimuone. Sasa nikiwa nimetoka huko hospitali, mtoto wangu hapa Feza ndio alinipeleka. Aliponipeleka hospitali wakapimwa, akasema hizi dawa, si nimewambia sijai laza, sijai nunua dawa zaidi ya 1000. Nikaambiwa hizi dawa zikiwapa hizi box mbili hivi lazima zimalize na huyu akawaambia tupe tu nusu, juu tulikuwa na 1000. Tupe nusu. Wa nusu aliposema tukaambiwa sasa, akafungiwa dawa, akaambiwa leta 2500. Tukasema Jesus tena. Alafu hii si dose, akauliza yeye si dose, hii ikiwa hivi ni dose zote. Sasa ni 5000. Nikaambia Mungu, sasa hiyo siku nikaambia huyu mimi niko na hiyo, acha tulipe. Nikifika kwa nyumba pap, mwingine napata anatuma message, niko na dosi nafaa ishe leo na sina pesa, naomba unisaidie na 500 ninunue dawa nyingine. Nikasema Mungu na sababu. Mimi nikafanya nini? Nikaandika na nikasema sasa pesa ilikuwa ndani imetoka, acha nifulize. Na nikamfulizia zikaenda 500.
Amina.
Amen.
Juu ningemwambia sina, angesema kwani pastor unakosanga.
Amen.
Okay.
Lakini na mimi pia kuna dawa nilipewa mahali pale. Nilipofika siku ya pili ya kesho inaisha, nikasema na mimi sasa, na mimi wacha nijaribu huyu mwenye hajawahi nitumia.
Amen.
Nikamwambia halo, habari yako mzuri, na mimi niko na dose, na akaniambia kweli ni wewe? Nikamwambia nitumie hiyo namba. Akatuma pesa na nikaendea ile box ilikuwa imebaki huko moja.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anafanya mambo yake kwa wakati wake.
Amen. Oh yes.
Usione kwamba mimi natohanga na mimi nikitaka wanipewa, ni Mungu anakuanga amefanya. Kwa sababu anasema chochote kinafanyika chini ya jua, Baba anakuanga anajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Kabla niweze kuhubiri, naomba tu pole. Ningesimamisha ama wako na nafasi yao?
Ni wewe kusimamisha.
Naweza wasimamisha.
Naam.
Sawa, sasa nisimame na hii nusu ya kamati yangu. Inaweza simama ijitambulishe.
Amen. Amen. Amen.
Sikuje tu hapa.
Amen.
Kuna waimbaji pia.
Mm-hmm.
Kuja simame karibu na mama hapa. Aya, tutaanza. Wanasema wamama kwanza, si ndio?
Yes.
Aya, tutaanza na katoto ketu ka last boy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nimeokoka, nampenda Kristo kuwa ni mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa wakati nilikuwa mimi si kitu.
Mm-hmm.
Wakati nilikuwa siwezi pendeka, akanipenda.
Amen.
Amina.
Na niko na ushuhuda kuwa isingalikuwa ni Mungu, Isingalikuwa ni Yesu, nisingalikuwa jinsi nilivyo siku ya leo.
Amina.
Kwa hivyo nina furaha, nina shukuru Mungu sana. Naitwa Damaris Ndinda. Natoka pande ya naishi Rongai. Tunashiriki Kayole. Nimetoka Mwingi.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Kristo na nafurahia kuwa mahali hapa. Hakika maandiko inaniambia ya kwamba anainua wanyonge, anawaketisha na wafalme.
Amina.
Yes.
Sikusudia Sikukusudia kuwa nitakuwa hapa siku ya leo, lakini Mungu alijua.
Kusudia. Amen. Amen.
Mi sikujua nitakuwa hapa leo, lakini Mungu alijua.
Mm.
Na huyu Mungu ambaye huinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wafalme ndiye amesababisha niwe hapa siku ya leo.
Amina. Oh yes.
Kwa hivyo nina furaha na wapenda na upendo wa Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakika nawapenda wote. Ninapowaona naona tu Yesu ndani yenu.
Amen.
Kwa maana anasema kwamba alituumba kwa mfano wake. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Hakika ni siku ambayo Mungu ameitenga, ni siku ya baraka na ni siku ambayo ni kamilifu machoni pa Bwana. Kwa majina ni Ann Barasa, vile mmesikia. Nashiriki Kayole, niko chini ya mama, na wakati alipoanza huduma tulikuwa pamoja na yeye hadi siku ya leo.
Amen.
Na nikasema kwamba tutakaa na yeye mpaka vile Yesu atarudi.
Amen.
Sitamwacha.
Amen.
Niko kama mama director kwa church yetu na niko chini ya mama, but kwa umri mimi niko juu yake.
Amen.
Lakini natii mafuta.
Amen.
Mbarikiweni sana.
Amen. Asante.
Anaitwa Madam Ann. Kuna shule inaitwa New Light iko hapa Kitengela Senior Girls. Athi River ama Kitengela? Iko inaitwa Senior Girls. Kuna Senior Boys na pia kuna primary junior na primary kubwa. New Light alianza ikiwa founder. Kama nani amesikia shule ya New Light ikitangazwa kwa TV mara mingi wakishinda, yeye ndio alikuwa mwanzilishi wakianza hiyo shule.
Amen.
Ako na miaka 30 akifunza.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Madam amevaa blue. Praise God.
Amen.
Nimesema kwa sababu nasema na wewe umenyamaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pungia tu mkono kama unaniona. Vizuri, mko wachache tawajua kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanasema kwenye kuna wachache Mungu wanga anakuwa pale na anawafanya wanakuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa na nimejifunza kitu moja imenitia moyo sana. Itakuwaje? Praise God.
Amen.
Very simple, lakini itakuwaje? Hiyo jibu ni Mungu ako naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi niko na furaha. Nimefika hapa, sijaifika hapa lakini nakujanga tu Athi River. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakujanga tu Athi River huduma. Sasa nimeongeza tena huduma ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuwa hata mimi nilikuwa nimepanga nitakuja, lakini ikafika asubuhi nikaona ni kama tena ni kama siendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajaribu kulenga, lakini kwa sababu Mungu alikusudia nikuja hapa, nimepata simu mingi sana kama nimeachwa tufuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu niliomba nafasi kazini nikuje tuweze kushiriki na nyinyi. Mama mtumishi alikuwa mgonjwa, akasema mtaniwakilisha wewe na mama director. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ni wa ajabu, sasa tumekuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana kuna sababu ya wewe kukua hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani hiki ni kisima kipya. Praise God.
Amen.
Na kisima kipya kina vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vitu vipya ni kitu moja tu yenye si kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nafsi yako na wewe Mwenyezi Mungu.
Amen.
Si mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawahimiza tu kwa kitabu tu cha Kutoka hapo karibu nadhani ni 28 ambapo Isaka alikuwa wamepata ukame, wakasema wacha tusonge, na akaanza kuchimba visima vyenye babaka alikuwa amevichimba. Praise God.
Amen.
Lakini hivyo visima vilikuwa vinagombaniwa na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akichimba wananyang'anya, akichimba wananyang'anya. Wakasema we will make our own, not for our father. Bwana Yesu asifiwe. Si chenye babangu amezichimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiki ni chenye wewe umechimba wewe mwenyewe.
Oh, yes.
Praise God.
Amen.
Ni wewe ukunywe maji hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukikunywa maji hapa, uende kule nje useme kuna kisima hapa. Praise God.
Amen.
Na ukikunywa maji hapa huoni kiu tena.
Amen.
Praise God.
Amen.
That means hakuna mwenye anatoka hapa, kuna mwenye anaingia hapa.
Oh, yes.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mwenye anaingia hapa na akiingia hatatoka, kuna mwingine ataingia.
Amen. Amen.
You are ambassador of this kisima. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
Praise God.
Amen.
Majina naitwa Festo Shivonje. Hata mimi sikuwa najijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuta huyu mama na huyu mama walinitafuta nikiwa pahali pabaya sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sikuwa najua naweza uliza Mungu itakuwaje, lakini waliniulizia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu ikachipuka ndani mwangu, ndio kila mtu anatakanga kaa karibu kwenye niko na mimi natakanga kaa karibu kwenye wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashiriki katika kanisa la Glorious Light Pentecostal Ministry. This is my mentor. I cannot say he's my pastor, he's my mentor.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mentor amenimold vizuri kupitia kazi yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Niko hivi vile nilivyo na napenda kuserve pahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama yuko sisi wanga tunamshikilia. Nilianza kama mwalimu wa Sunday school, lakini saizi mimi ni youth leader wa HEMS mzima Narok County.
Amen. Amen. Amen.
Mimi ndio naongoza, na kupitia pale nilifanya harusi yangu ya kwanza ya hiyo church. Nimeoa, niko na bibi, serikali inajua nimeoa.
Umeoa.
Mbarikiwa sana mimi.
Amen.
Festo Shivonje.
Amen.
Kwetu ni Kakamega.
Oh, yes. Tuko hapa.
Sawa.
Oh, yes.
Ukitaka mkate ya Super Loaf anakuletea na hiyo gari ya Super Loaf.
Amen.
Amen.
Ama nafanya kazi ya sales Super Loaf.
Amen.
Ilikuwa leo nikuwe Magadi, lakini kwa sababu yako na hii kisima niko hapa juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Eric Murangiri kutoka mahali pengine wanasemanga watu ni wakali sana. Nikwambia nitakukata na kuanga amekukata.
Toka Meru.
Lakini saa hii hatukati.
Amina.
Tunakata na neno la nani?
La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana sababu ameniokoa.
Amen.
Si uwezo wangu na si mipango yangu kuokoka. Ni Mungu tu alinichagua mahali nilikuwa, akaona haka kamepotea, kuja. Akanionyesha kwa huyu mama.
Amina.
Na tangu nionane na huyu mama maisha yangu imebadilika sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukutia nguvu pia wewe.
Amen.
Ayubu 1:13 wanasema alipokuwa wakichunga ng'ombe, watu walikuja wakakata, wakaua zile ng'ombe na wachungaji wako, mimi tu ndio nimebaki kukuletea nini?
Ujumbe.
Sasa wewe uko hapa leo, wewe tu kwa hiyo familia yenu, kwa hicho kijiji chenu ndio umebaki kuleta habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damaris ni mke wangu.
Wow.
Nampenda sana.
Amen.
Apostle ni mama yangu, mama director ni mama yangu, huyo ni ndugu yangu.
Amen.
Na waachie hapo, Bwana Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Sasa endeni mkae.
Amen.
Nilianza kuingia mengi nikasahau kutambulisha watoto.
Amen.
Kwa hivyo nitaomba mtu anisomee Psalms 40 verse 1. 40 nataka utakuwa nasoma moja tukienda na wewe hivyo. Psalms 40.
Nitasoma. Nalimgoja Bwana kwa subira, akaniinamia, akakisikia kilio changu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema kwamba nilimngoja Bwana kwa subira. Yaani wakati tuko hapa Tuko hapa kwa kumngoja Bwana. Kuna baadhi ya wengi tumetabiriwa mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka tu kuambia kitu, kwa sababu kuna wakati mimi nilifika mahali nikasema ungenipea uwezo ningebariki fulani. Unaweza penda mtu fulani chache, unatamani umbariki lakini haiwezekani. Mungu anatuambia kwamba kwa sababu sisi tunavyotoa unabii, wakati tunawahubiria ikuangi ni mapenzi yetu sisi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ikuangi ni sisi, ni Mungu anapenda sisi tufanye, na yeye anatutumia kama chombo. Wakati ninapokuambia vumilia, Bwana anakuja, ni wewe kuvumilia kwa moyo.
Oh, yes.